Unataka kupendwa na watu wenye pesa, watu matajiri. Hujawahi kuona mtu yeye anapendwa na watu wenye pesa tu? Tunaona katika social media matajiri wanamuita, watu wenye ukwasi, watu waliofanikiwa. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kupendwa na watu matajiri tu, watu wenye pesa tu, watu waliofanikiwa, watu ambao kwenye viwango vya juu vya maisha, viwango vya juu vya serikali. Habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, mpendwa mtazamaji wangu. Karibu katika chaneli yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili na pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu na anakaa ndani yako. Sasa katika kipindi cha leo nitakufundisha jinsi ya kuwa na mvuto mkubwa, jinsi ya kuitwa na watu wenye pesa, watu matajiri, watu waliofanikiwa, watu walio katika level za juu sana. Kuna vitu ambavyo huwa ninafundisha. Kwa mfano ukitumia mdalasini. Mdalasini kazi yake ni kuvuta pesa. Chumvi ya mawe kazi yake ni kuweka ulinzi na kuvuta pesa. Maji ya mvua kazi yake ni kuvuta watu wazuri, kufanya mipango yako ifanikiwe zaidi. Sasa leo nitafundisha utumie mafuta gani uweze kutumia kuwa na mvuto, na hata ukitoka mtoko, ukienda kwenye sherehe, yani watu wakubwa wakuvutiwe na wewe, watamani kuwa karibu na wewe, wakupigie simu. Sasa utachukua rosheni yako unayopaka, rosheni yoyote, mafuta yoyote. Mimi huwa napaka mafuta haya. Utachota kidogo namna hii, mafuta tu ya kupaka siku hiyo, ama unaweza ukatengeneza, ukachukua chupa yako ukatengeneza kiasi, ikiisha unachanganya tena. Nimechukua kiasi kidogo kama hivi, kidogo tu ya kupaka siku moja. Halafu utachukua unga wa mdalasini kama huu. Sasa unga wa mdalasini utachota pinch. Pinch ni unachota kwa vidole viwili, kidogo sana. Halafu unachanganya kwenye rosheni yako. Nimeweka kwenye bakuli ili transparent ili uone vizuri. Halafu utachukua asali. Asali ikiwa asali ya nyuki wakubwa wale wanaong'ata ni nzuri zaidi. Kiasi tu kidogo. Kama matone matatu manne. Halafu utatumia dole la kati kuchanganya rosheni yako. Unapochanganya, kazi ya asali ni kufanya ukubarike kila mahali, kila unachoongea. Kazi ya mdalasini ni kuvuta pesa. Upendo, watu wakupe hela, watu wakutafute, watu wenye pesa. Huwa naona watu katika mtandao, mtu anavutia watu wenye pesa, watu wanaenda Dubai kwa ajili ya kuwa karibu na matajiri tu. Tajiri anatokea kumpenda, asipomuona kwa siku moja mbili lazima amtafute. Unaona sasa, utakapotumia doa lako la kati kuchanganya kwenye mafuta yako ya kupaka, utakuwa unapaka hii lotion pale unapotoka mtoko tu. Labda unaenda kukutana na wafanyabiashara, unaenda kukutana kwenye sherehe, kwenye mikutano, unaenda kukutana na mpenzi wako, unaenda katika hoteli kubwa. Kumbuka watu wenye pesa wanapatikana sehemu kubwa kubwa. Sio unapaka lotion hii alafu unaenda kukutana na watu wa kawaida ambao hawezi kukusaidia chochote. Unapopaka lotion hii unaenda kukutana na watu mamilionea, watu wenye vyeo vikubwa, hata asipokupa hela lakini atakupa connection. Utaweka katika mikono yako. Halafu utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tazama nakwenda kupaka mafuta haya. Ninapokwenda nikapate kukubalika kila mahali, nikapate kuitwa na watu wenye pesa, watu matajiri, watu wenye ukwasi, watu wenye vyeo vikubwa. Sali! Halafu kimaliza utajipaka mwili mzima, mwili mzima, mwili wote, mwili wote. Wakati huo unakuwa umevua nguo, paka mwili wote, ninaweka mvuto mkubwa katika mwili wangu. Asali inapendwa na kila mtu, ni kitu kitamu. Maisha yangu yakapate kuwa matamu kama asali. Kila atakayeniona anifurahie, anipende, aniite. Utapaka namna hii mwili wote, kuanzia kichwani, usoni, mpaka miguuni, mwili wote. Halafu baadaye nenda sasa, iwe kwenye sherehe ya harusi, iwe popote pale, mradi kuna kusanyiko la watu, labda unaenda hotelini, kuna watu wengine wanapenda kukaa hoteli kubwa, wakutana na watu wakubwa, unaenda kwenye mkutano mkubwa, tumia asali, mdalasini, changanya kwenye losheni yako, paka. Paka mwili mzima, jipake. Kwa hiyo utaona matokeo mazuri sana. Fanya hivyo mara kwa mara kwa ajili Ya, yani haitachukua hata wiki. Utaanza kuona watu wakubwa wanaanza kutafuta watu wenye pesa. Lakini pia unapokaa mahali sehemu za watu wakubwa, jitahidi kuzunguka zunguka watu wakuone, kuwa mchangamfu, ongea na watu, furahia. Usikae tu sehemu moja umejificha. Ukijificha nani atakuona? Hakuna atakaye kuona. Naitwa Tabibu Lois, naamini sana katika sheria ya nguvu za asili. Nikukumbushe kwamba mtazamaji wangu, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, katika mfuko wa kizazi. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume. Tunazo dawa za kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana, shinikizo la juu la damu tunaishusha, inakaa kawaida. Sukari ikiwa juu sana tunaishusha, inakaa kawaida. Dozi ya pressure na sukari tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa normal. Tunazo dawa kwa ajili ya madhara yaliyosababishwa na pressure. Kwa mfano umeparalyze, umepata kiharusi, moyo umepanuka, unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, unatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Na utatumia dozi zetu zote kwa muda wa mwezi mmoja. Dozi zetu ni mwezi mmoja mpaka miwili mwisho, hatuzidishi hapo. Lakini kwa wale wenye matatizo ya nafsi, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Kwa mfano, unasumbuliwa na maisha, maisha hayasongi, maisha yamebadilika, familia yako imevurugika, watoto wako wameharibika, hawafanikiwi, na una matatizo mbalimbali ya kesi, umedhulumiwa, una project mbalimbali, miradi mikubwa, umewekeza mamilioni ya pesa, lakini miradi haisongi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ninaenda mikoa mbalimbali. Ukiniita kwa ajili ya dua ya novena, nakuja hapo nasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, baada ya siku 9 naondoka. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako, uwe mpagani, amini katika dini yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.